Mimi nadhani sina haja ya kujitambulisha kwenu. Majina yangu yanafahamika, lakini pia tumekuwa kwenye kipindi kigumu toka tumefungua kampuni yetu ya Duma Film, Duma TV. Tumepata matatizo mengi lakini all in all Mungu amesaidia, kila kitu kimekwenda vizuri. Lakini pia kwenye mitandao wapi kulikuwa na vitu vingi ambavyo vinaendelea. Mimi imani yangu nikasema waandishi wa habari mtakuwa na maswali mengi mengi sana kuhusiana na Duma. Lakini yote kwa yote, ndani ya miaka 4 au 5 sikosei, nilikuwa na desturi kila mwaka au mwisho wa mwaka lazima niachie filamu moja au mbili, lazima tuzindue filamu. Nadhani hiyo ilikuwa kwa desturi. Lakini kutokana na matatizo ya hapa na pale, lakini all in all, kwa mwaka huu ndio rasmi tumemintroduce wifi wa taifa Mishi Dora, shemeji yenu wengine hapa, au sio? Kulikuwa na maswali mengi, wengine wanaongea na matusi yamekuwa mengi, wengine inakuwaje mwanamke huyu, inakuwaje, imekuwa mambo mengi tofauti tofauti. Lakini kikubwa zaidi mimi najua nini ambacho yananipa. Si kila kitu nitaweka wazi. Utamu, siri, radha, chungu, shubi, zote nazijua mimi. Kwa hiyo wale ambao wanatukana kwenye mitandao, ndio maana hata comment yangu sijafunga comment, watu tukua comment tu. Wa comment, watukane, kila kitu, lakini utamu au siri naijua mimi. Lakini kubwa zaidi, niendelezee alipoishia ndugu yangu Haji hapa. Kwa hii dawa haikuwa rahisi rahisi tu. Unajua haiwezekani mtu atoke Nairobi aje Tanzania kufuata dawa kwa mtu mmoja. Umeelewa vizuri? Si kitu rahisi. So ni dawa, na ni kweli dawa alipewa. Na sometimes kuna maneno ambayo sijamwambiaga huyu. Kuna muda alikuwa anipigia simu ananiambia imenipanda kichwani nataka dawa.
Umeona? Mganga.
So mganga. So kwa hiyo ni vitu ambavyo nikasema huu tunakuelekea ni mwisho wa mwaka, na si wengine Wachaga wa kawaida wiki lazima tusafiri twende kwetu Moshi. Nikasema wacha niwaite waandishi wa habari. Waandishi wa habari ni rahisi kuwapa taarifa jamii. Niwaambie haya ambayo yapo na niwape hiki ambacho leo nimewaitia kuwapa nyinyi mkawape jamii nzima ya Watanzania na dunia kwa ujumla. Leo mimi nataka niwape dawa, nionyeshe dawa ambayo nilikuwa nampa Mishi Dora. Nadhani tunayo hapa, na nisingependa kuongea maneno mengi sana, lakini niwaambie tu rasmi. Leo tarehe 21 mwaka 2020 nimeingia kwenye mziki rasmi. Naomba nirudie tena. Leo tarehe 21 siku ya Jumatatu mwaka 2020, Daud Michael Tairo, Duma Actor, Dar es Salaam, Tanzania, nimeingia kwenye music rasmi. Na nimewaita hapa niwaonyeshe video yangu ya kwanza inaitwa Dawa. So naomba tugeuzie kamera zenu zote kwenye hiyo TV, alafu tukishamaliza tutakuja hapa tena tutaendelea na yanayofuata, kama mna maswali, kama mna nini. Lakini leo nyinyi mnakuwa watu wa kwanza. Kwa nini mmekuwa wa kwanza? Kwa sababu nyinyi watu wa media mmeanza kunisupport toka day one, hamjawahi kuniacha. Lakini pia sijawahi kufanya jambo lolote bila kuwashirikisha watu wa media, kwa sababu naamini nyinyi ndio mmenifanya mimi niwepo hapa, kwa sababu mashabiki wasingepata habari zangu au kujua mambo yangu yoyote yanaendelea bila nyinyi watu wa media. Much respect watu wa media. Duma Mnyama, Dar es Salaam, Tanzania.
Our name on the track.
Drop down baby, kata kiuno nione kama kanda kwenye deki, tunge mpaka mone. Cheza kabwege bwege kama una dege dege, asa shindwa matege kama umelewa mbege, kwa maringo nyonyesha mandingo, kuja shingo nataka nione ngongingo zako pigo mtoto kama mdigo, niko singo ongeza nikupe jiko, mwone kapagawa leo mambo hadharani, anataka dawa ya shampanda kichwani.